Mbinguni kila jambo linaandikwa, jinsi ulivyotumia muda wako, jinsi ulivyotumia kalamu yako, fedha zako, muda wako, maisha yako yalivyoenenda, zinanakiliwa kwa usahihi katika kalamu ya chuma mbele ya jina lako katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Sasa linabaki hapo kwenye kitabu cha kumbukumbu, linabaki hapo. Kisha malaika huyu anabaki mbinguni, mwingine anashuka. Kama umetembea vizuri, umeenda salama, umetubu dhambi, umelala salama ndani ya Kristo, ndani ya kaburi, malaika mwingine anabaki akilinda kaburi lako mpaka siku ya ufufuo. Kama umeenda katika mabaya, taarifa zako zimenakiliwa mpaka dakika ya mwisho, mpaka pumzi yako ya mwisho inatoka, haujatubu, haujasalimisha maisha kwa Yesu, malaika wanaandika taarifa kwa usahihi, wanaondoka wote kwenda mbinguni. Shetani anatuma malaika wake, anakuja anasimika bendera kwamba huyu ni mtu wangu. Sasa siku ya ufufuo wa wenye haki, wewe haumo, unasubiri ufufuo wa wafu. Kazi ambayo kitabu hivyo viwili vinafanya. Cha tatu ni kitabu cha mauti. Kitabu cha mauti ni baada ya hukumu kuisha, majina yote yatachukuliwa kutoka kwenye vitabu vya kumbukumbu baada ya watakatifu kwenda mbinguni, na yahamishwe kutoka kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo, yanaandikwa kwenye kitabu cha mauti. Kwa hiyo hukumu ya upelelezi ambayo inatangazwa na malaika, anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Wacha nisikuache kwenye mataa. Hebu tutafute hii habari katika kitabu cha Ufunuo sura 5. Sura 5 Ufunuo aya yake ya kwanza. Aya yake ya kwanza tuanzie hapo. Hebu twende kwa kasi. Patie muda kidogo tuzungumze maneno ya Mungu, maana siku nazo haziruhusu. Naam. Kama ushapata tembea mpaka aya ile ya 9. Habari ya Ufunuo sura 5 imeandika mambo makuu mawili, lakini nataka nizungumzie moja hili la msingi. 5 Ufunuo. Leo hakuna Mswahili hapa mwenye anasoma. Tunaona vile sasa mko ndani ya jeneza.
Nakolete mic. Kuna.
Naam, sikiliza nisome, nasema neno haya. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani anayestahili kukifungua kitabu na kuivunja mihuri yake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi. Nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. 5. Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake 7. 6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane, na katikati ya wale wazee wane, wale wazee, mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kiti kile cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, na wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya kiti, mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Wakafanyaje? Sikia. Nao wawimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu, na kwa damu yako watu wa kabila na lugha.
Na jamaa na taifa wapate kukombolewa. Haleluya. Yohana katika njozi akaona kitabu kimefungwa. Huu ulikuwa ukurasa wa mwanadamu ulikuwa umefungwa. Nielewe vizuri hapo. Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, ukurasa wake ulikuwa umefungwa. Hakukuwa na njia ya kutokea. Jambo la kwanza analozungumza Nabii Yohana katika sura 5, ukurasa wa mwanadamu ulikuwa umefungwa, hakuna njia ya kutokea. Na ndipo Yohana alipotazama mbinguni akaona hakuna njia ya kutokea, hakuna mtu anastahili kukifungua kitabu, maana kimefungwa. Hapa kuna vitabu viwili vinazungumzwa. Kuna kitabu cha Daniel kinaingizwa katika unabii huu, kesho nitakizungumzia, lakini kuna kitabu cha ukurasa wa safari ya mwanadamu. Sasa imefungwa, nani aende afungue na kuzivunja mihuri? Alipolia mtumishi wa Mungu Yohana, ndipo akaambiwa, usilie Yohana, tazama katikati kuna mwanakondoo. Mwanakondoo ana hali ya kuchinjwa, amejitoa. Simba wa kabila la Yuda, mlango wa Daudi, amejitoa, yuko tayari, amevunja mihuri, afungua kitabu. Na sasa ndipo Yohana akaambiwa, Yohana nyamaza, wala usilie, funga mdomo. Yohana akafunga mdomo. Ndipo simba wa kabila ya Yuda, Yesu Kristo, akafungua kurasa mpya wa mwanadamu, tukawekwa huru na dhambi. Haleluya.
Amen.
Kumbuka, mwanadamu alipoanguka dhambini, shetani alikuwa ameweka mwiba wa kifo, hakuna ufufuo. Yesu alipokufa msalabani, akaizikwa katika kaburi la Yusufu wa Arimathaya. Alfajiri saa 9 za usiku, malaika Gabrieli alishuka kwa kishindo, akaenda akatoa lile jiwe kama changarawe, kisha akatangaza, Ewe Yesu mwana wa Mungu, baba yako akuita. Saa 9 za usiku Yesu Kristo alikuwa amefuka, amechukua zile leso, amezikunja kama zilivyonyooshwa pasi, ameziweka kwenye kichwa chake. Na saa 9 Yesu alikuwa amefuka kabla ya malaika Gabrieli kwenda kutoa lile jiwe. Na Yesu alipofuka, shetani na watu wake na wafuasi wake walikuwa wamemenya mbuga. Kishindo kiliposikika, Yesu anafufuka, mili ya watakatifu 24 ikafufuka pamoja na Kristo. Na alipotoka nje ya kaburi akatangaza, mimi ndimi ufufuo na uzima. Ndio maana anahubiri injili ya milele. Kwa nini? Kwa sababu alivunja mwiba wa kifo. Huu muhuri ambao ulikuwa umewekwa, hakuna tokeo la mwanadamu. Yesu akavunja mwiba, tukavuka ng'ambo ya kaburi. Haleluya! Kwa mara ya pili tumepata neema. Baada ya anguko la Adamu, Yesu anatokea, anakufa kama mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Anakufa, tunapata neema kwa mara ya kwanza, kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Awamu ya pili, Yesu anakufa msalabani, anaingizwa kaburini, anavunja mwiba wa kifo, tunavuka ng'ambo ya kaburi, tumepata msamaha. Haleluya!
Amen.
Yesu amekwenda kuandaa mahali, anakuja baada ya hukumu ya upelelezi kukamilika. Sikia habari hii vizuri. Kwa kitabu cha Danieli anazungumza, Danieli sura ya 8. Danieli sura ya 8 ndiye anatupatia habari hii. Nikwambie vizuri hii hukumu ya upelelezi inaanzaje. 8 ni 7, samahani. 7, kitabu cha Danieli. Aya yake ni ya 9 mpaka 10. Tasoma aya ya 9, kisha nitaruka nitasoma aya ya 13 mpaka aya ya 14. Neno la Bwana linasema, nikatazama na viti vya enzi vimewekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Maelfu wakamtumikia na mamilioni wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu, sikiliza, na nini? Semeni kwa sauti, na nini? Na nini? Na vitabu vikafanyaje?
Soma 7.
Vikafunuliwa.
Chapter 7
13. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila yote na mataifa yote na lugha zote wamtumikie.
verse 9, 10.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioangamizwa. Haleluya!
Amen.
Watu wa kabila zote. Unaona, ujumbe wa malaika wa kwanza hauachi makabila yote. Ukirudi katika historia ya unabii wa Daniel, unapata makabila yote yote yanahusishwa, jamaa zote, mataifa yote yanahusishwa. Huyu aliyepita mbele ya mzee wa siku ni nani? Mzee wa siku ni nani? Tukisoma Biblia inasema mzee wa siku ni Mungu mwenyewe. Yesu Kristo anatoka chumba cha kwanza cha patakatifu pa mbinguni, anaenda kupokea mamlaka kwa baba yake, anaingia chumba cha pili, anakabidhiwa vitabu vilivyofunuliwa, anakwenda kuanzisha kazi ya upelelezi na kazi ya uombezi, kazi pia ya kupatanisha mwanadamu na Mungu. Tunapoomba maombi kutoka hapa duniani, kuna mlango mmoja umefunguliwa. Dhambi zote tunazotubu sasa zinapaa, zinaingia ikulu ya mbinguni katika chumba cha pili cha patakatifu pa mbinguni. Fanyaje? Yesu Kristo anazipokea. Kuna malaika kwenye kile chumba cha pili ameshikilia bakuli lililojaa damu ya Bwana Yesu. Akifanyaje? Unapokubaliwa maombi yako kwamba umesamehewa, damu ile inatiririshwa kwenye maombi yale, inashuka katika moshi ule wa maombi, inakuja inakugusa, unatakasika, unasamehewa dhambi.
Amen.
Jambo moja, damu ya Yesu inaendelea kufanya upatanisho katika chumba cha pili. Sasa tangu wakati huo Yesu ameendelea kufanya hukumu ya upelelezi kwa majina yale ambayo aliingia nayo. Ameendelea, inaendelea hukumu ya wafu, wakiendelea kuchunguzwa, jina moja baada ya jingine linasogezwa, linachunguzwa matendo yake huyu mtu yaliendaje. Je, mwisho wa maisha yake alichukua hatua gani? Je, alitubu? Hakutubu? Wacha nikwambie, kama uliwahi kuhudhuria matanga, ukiona huyu mtu amefanya toba halisi, ukienda kuaga, nyinyi tunakuwa na desturi Afrika za kuaga mili ya marehemu. Fanya uzoezi uone. Ukiona mtu amekufa, alafu mule kwenye jeneza unaona amelala mtumishi wa Mungu, ana sweti. Wakati mwingine utafikiri ana smile. Huyu mtu amefanya toba ya hakika. Pika. Ukienda kuaga mtu ukaona amelala ana sura mbaya kuliko yenye hujawahi kumuona nayo, weka question mark. Hello? Fanya zoezi. Danieli anazungumza, nimekusomeeni vitabu kwamba vinafunuliwa.
Yesu unapasa.
Yesu akahama na vitabu, na anapoendelea na uchunguzi, kama umelala, umesimai, umetubu dhambi zako, umeenda salama, siku jina lako likifikiwa, Yesu anaangalia historia ambayo malaika ameleta mbinguni, akiangalia jina lako limeenda salama, dakika ya mwisho ulilala, umetubu, linahamishwa kutoka kwenye kitabu cha kumbukumbu, linaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Amen.
Kama ulienda vibaya, haukutubu mpaka dakika ya mwisho, linahama kwenye kitabu cha kumbukumbu, linaandikwa kwenye kitabu cha mauti, ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Mungu atusaidie kwamba haidhuru tulale leo, haidhuru tulale siku za mbele, tulale katika mikono ya Yesu, ili parapanda itakapolia, Yesu atakaposhuka na sauti ya parapanda itakapolia, makaburi ya watakatifu yakafunguka, nasi tufunuliwe tumlaki Bwana hewani, ili majina yetu yaandikwe katika kitabu ya uzima. Aya 24. Naam. Nataka nikupatie kitu kingine katika sura ya 8. Sura ya 8 aya 14. Sikiliza hii hukumu ya upelelezi. Akamwambia, aya 14, Danieli sura ya 8. Akamwambia, hata nyakati za jioni, asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Sasa hukumu ya upelelezi, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Siku unabii wa siku 2300 anaozungumza Nabii Danieli ulianza lini? Matukio gani yanayoonekana katika unabii wa siku 2300? Moja, mwanzo wa siku 2300 ni wakati wa Israeli walipotoka utumwani Babeli, baada ya Dario na Artashasta kuwaruhusu kurudi kujenga mji wao, hekalu la pili la Yerusalemu, mwaka wa 457 AD, BC, wakati waliruhusiwa kuja kujenga mji huo mwaka wa 8, ndipo wakaweka msingi. Unabii wa siku 2300 unaanza mwaka wa 457 kabla ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Sasa safiri kutoka mwaka huo utembee mpaka mwaka wa kwanza ndani ya unabii wa siku 2300, hekalu la pili la Yerusalemu lililojengwa na kina Ezra, akina Nehemia, wakina Artashasta, wakina Zerubabel, linajengwa ndani ya unabii wa siku 2300. Ndani ya unabii wa siku 2300 Bwana Yesu anazaliwa. Tuko pamoja? Lakini ndani ya unabii wa siku 2300 Yesu anabatizwa akiwa na mwaka wa 27, akiwa na miaka 27 katika mto wa Yordani. Ndani ya unabii wa siku 2300 Bwana Yesu akiwa anakwenda kutimiza unabii katika majuma 70 ambayo yamo ndani ya unabii wa siku 2300, juma la mwisho la mwaka, juma la 69, katikati ya juma hili Yesu Kristo anasulubishwa msalabani. Ndani ya unabii wa siku 2300 mwaka wa 34 Stefano anapigwa mawe msalabani. Ujumbe wa majuma 70 ndani ya unabii wa siku 2300 unakamilika. Tembea, haitoshi. Ndani ya unabii wa siku 2300 kanisa linakumbwa na Dark Ages, zama za giza, kuanzia mwaka wa 538 AD. Yesu alishakufa, akazaliwa, akafa, akafuka, akaenda zake. Kanisa linakumbwa na zama za giza. Usafiri toka 538 mpaka 1798, wakati John Papa Paul wa kwanza anauawa na Napoleon wa Ufaransa, siku 1260 zinakamilika. Hapo ni ndani ya unabii wa siku 2300. Toka 1798 baada ya jeraha la mauti kupigwa, nitazungumza kesho kutwa. Baada ya upapa kupigwa jeraha la upanga, kusafiri kutoka hapo, mababu watengenezaji wa imani wakina Mira hawajainuka, wakina Martin Luther, wakina John Wesley, wakina John Fox, wakina Jerome hawajainuka, wakina John Huss hawajainuka. Kanisa likazidi kuwa katika msukosuko, na baadaye Unabii unasonga sana. Yesu yuko katika chumba cha pili cha patakatifu hapa, hajaingia, yuko chumba cha kwanza cha patakatifu. Inasafiri mwaka 1844 tarehe 22 Oktoba, ujumbe wa unabii wa siku 2300 ukamalizika. Unapomalizika, Yesu anahama chumba cha kwanza, anaingia chumba cha pili. Ndio nimekwambia anahama na vitabu kwenda kufanya uchunguzi. Ulisikia kuna wimbo wanaimba. Kabla ya wimbo nikusomee hii aya. Sasa hukumu ilianza zamani, kitabu cha Petro. Sikiliza Petro anasema nini. Leo tuko wapi? Katika kitabu cha Petro sura ya pili,
First
ndani nifike mahali hapa nikwambie utasoma aya gani. Tulia kidogo nifike, alafu nikupatie aya. Na Petro wa kwanza sura 4 aya 17 inasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii Injili utakuwaje? Narudia, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii Injili ya Mungu utakuwaje? 18. Je, mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu mwenye dhambi ataokoka wapi? Hukumu imekwisha kuanza katika nyumba ya Mungu. Kanisa limewekwa katika chekecho. Naomba umakinike. Sasa nisikilize hapa, naenda kufunga somo mchana wa leo. Kanisa limewekwa katika chekecho. Leo amini usiamini, kanisa limewekwa katika ungo, kama vile mama anavyoshika ungo wake anapepeta. Hapa mnalima ngano, si ndio? Si mnalima ngano ama wimbi, si ndio? Kama unapepeta wimbi, kama unapepeta, si makapi yanaanguka, uchafu unafanya nini? Kisha unabaki na ngano safi, si ndio? Hiyo ndiyo hali ya kanisa leo. Yesu akiwa kwenye chumba cha hukumu ya upelelezi, kanisa linachekechwa na wale ambao wamekaa kanisani. Kuna watu makundi mawili kanisani, wacha nikupatia hiyo pia. Moja, wamejiunga na Yesu. Waliojiunga na Yesu hawakwazikwi wala hawakwazwi. Kwanza hili sijui kama maisha aliona kwenye kanisa hili. Yaani waliojiunga na Yesu wao hata umutusi, hata umfanyia nini. Unajua kuna shida tumeiona. Mimi nimekuwa paro wa kupika kwenye makambi. Kitu nimegundua kwenye makambi wanagombania chapati. Chapati tu, chapati. Chapati ya kwenda ununue unga robo kilo, ufinyange, utengeneze chapati, ule hata tatu utoshe.
Okwani ninche
Eti kwenye makambi wanapigania jikoni chapati.
kwani
Shuhudia kwenye kanisa langu. Chapo ngapi tu? Moja tu. Yaani kwenye makambi haya mtu kama hajakaa vizuri, akienda jikoni akakuta chakula kimeisha, hata rudi kesho kwenye makambi, maana hajakula kwenye makambi. Hiyo imempa tiketi ya kukwazika. Kama akienda akikuta chai imeisha, akasema mnipe kachai kidogo, yule mama wa jikoni amemwambia oh, imeisha, atakwazika. Hayo makambi hatakuja. Kama ni function fulani ya kwaya imefanyika hapa, watu wanafanya launching, sijui wanaita hizo, ili yani kosa umunyime mtu chapati ama mchele ama kitu fulani, anakuambia nimekuachia kwaya yako.
Hapa kwenu yako hayako? Na amekwazika. Kama mwingine akiugua au akauguliwa mtoto, msiende kumfariji, msiende kumuona. Anasema hii kanisa mimi naenda kwa Ezekiel. Hii kanisa hata niliugua hawakuja kuniona. Hata mtoto wangu aliugua mimi hawakuja kuniona. Hiyo nayo ni kanisa. Biashara hiyo amefunga. Wacha niache hiyo kanisa. Anakwazika kwa vitu rahisi. Yaani watu wanafuga vitu vidogo ndani ya mioyo. Hawa wamejiunga na kanisa. Ukiona mtu kitu kidogo kinamtoa kanisani, kisa hakuchaguliwa mwaka huu kuwa mzee wa kanisa. Nilienda crusade mahali, nikaambiwa aliyekuwa anafadhili hiyo crusade ni mtu alikuwa mzuri kifedha hapa Kisii tu mahali fulani, sasa sitaki kutaja, mtu mkubwa serikalini. Akasema hiyo crusade mimi ndio nitasponsor kila kitu, nitaleta speaker, kila kitu nitaleta. Akaleta, akasema ataleta. Bahati mbaya mimi wakanipa taarifa mapema toka mwezi Aprili na crusade itafanyika Desemba, nikajipanga vizuri. Sasa wakati imefikia mwezi wa 10, si mnaenda kwenye uchaguzi kwa viongozi wa kanisa. Sasa walipoenda kwenye uchaguzi, alitarajia achaguliwe first elder. Sasa hakuchaguliwa hata kuwa miongoni mwa elders. Huo mwezi wa 10. Alipoona hakuchaguliwa akasema, wallahi huo ni ujinga. Akaondoka kwenda Nairobi. Mtakoma na crusade yenu. Biashara ya kusiposa tena crusade ikafanyaje? Kumbe yeye kusiposa kwake ni ili apate cheo ya first elder. Sasa imefika mwezi wa 10, uchaguzi ndio huo, hayuko kwenye uzee, crusade ndio hiyo, mimi ninakwenda. Sasa ikafika mahali wakavurutana, tuahirishe tusiahirishe. Mwisho akatokea mzee maskini kabisa hohehahe. Akasema, jamani, wacha huyo mgeni aje kwangu, atakula kwangu, atalala kwangu, ili mradi tu kama hatasema kwamba mahali hapa analala ni pabaya. Unajua changamoto ziko. Sasa unajua watu wengine ukisikia mgeni unataka uandae kitanda kizuri, na unajua watu wengine pia wamependa wageni wanono wenye wana miwani, wako vizuri, ukiona hivyo ndio unasema huyu huyu. Lakini sisi hawa vibaumbau, hii ghasia ndio inakuja hapa. Sasa mimi nikaenda, mzee anasema tumishi, pole, usijali mahali utalala na nini. Nasema ni nini baya? Ya, unajua hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe tutachonga tu, tulia. Tukamaliza crusade. Siku ya kumaliza crusade ndio huyo anakuja. Sasa huyu mzee akajitoa vyakula vyake. Baadhi ya washiriki wakasema sisi mwingine anasema atachukua supper, mwingine lunch, mwingine atachukua breakfast. Sasa ikawa ni hivyo, ninaenda hapa, ninaenda hapa, ninaenda hapa. Siku zingine mzee anasimamia. Crusade mwishowe ikaisha, tukabatiza watu 28. Baada ya hapo ya kutosiponza hiyo crusade, angalia kilichomtokea. Ametaka uzee wa kanisa ili ndipo kazi ya Mungu iende. Na baada ya kutopewa amekwazika, ameacha kanisa na crusade. Baada ya siku chache tukiwa hatujamaliza hiyo crusade, mtoto wake akapata ajali. Baada ya hapo tumemwombea, tumefanya nini, wamerecover, mimi nimeondoka kwenda zangu. Baada ya mwaka huo huo kuisha, wakanipigia simu yule mzee kwa heri. Watu waliojiunga na kanisa, wewe usijiunge na kanisa, jiunge na Yesu. Haleluya. Waliojiunga na Yesu wachague uzee wa kanisa, usiwachague wao. Unasikia wanasema twende kwa Yesu, mimi na wewe, njia atonya tuichu imo. Hakwaziki, hakwaziki. Umunyime chapati, usimnyime yeye. Yesu anakuja kila siku, anakuja kanisa. Kwa nini? Amejiunga na Yesu. Watu wako hapa kwa sababu ni wazee wa kanisa. Mtoe uone kama atakuja kwenye hii kanisa.
Ushemasi, wewe mtoe uone. Mimi niliingia kwenye kanisa mahali fulani, nikakuta mzee amekaa miaka 10 uzee wa kanisa. Wakati walimtoa alisema, kwa hiyo huyu ndio bora, kisa mimi nimewekwa. Kwanza alikuwa mwalimu, mimi sikusoma, si mwalimu. Mimi nimewekwa mzee wa kanisa, maana waliniazima kwanza kutoka mahali fulani ili niende kuwa mzee. Nilipoingia akawacha kanisa. Baada ya kuacha kanisa akaunda kikundi. Alipounda kikundi, basi akaniambia tumfute ushirika. Nikamwambia kwa lipi? Kama unamfuta ushirika, uzee wako chukueni. Tukaahirisha. Nikamwambia basi unashughulika na mtu ambaye Mungu anatakiwa amshughulikie. Wacha tusishughulike na mtu, maana Mungu ndiye anamshughulikia. Baada ya miaka 3 yule jamaa alipoona nimetoka uzee wa kanisa miaka 2 tu, mimi nikasema uzee wenu umetosha. Wakachagua mwingine. Alikuwa na wapambe ndani ya kanisa. Wakamwambia, bwana, ule mtu aliyekuja kukutoa uzee wa kanisa. Mimi nilichaguliwa, hata nilitotoka kanisa lingine maskini. Ule mtu alikutoa uzee wa kanisa sasa ametolewa. Sasa kuja. Alipokuja wakampa uzee wa kanisa. Miaka 10 unajua ishapita. Sasa alipokuja akaponda tena wale tuliokuwa. Sumu mbaya ya mtu aliyejiunga na kanisa, na ninawaonya kwa jina la Yesu. Ukitoka uzee wa kanisa, wale ukichaguliwa kuwa mzee wa kanisa, wale walioingia sasa usiwaponde kwamba hawajui chochote. La hasha. Wewe washauri, wewe kuwa nao. Akatuponda. Baada ya miaka 2 hivi tunavyoongea ni marehemu. Jiunge na Yesu wala usijiunge na kanisa. Waliojiunga na Yesu wana roho wana kifua kipana. Maana ya kifua ni kipana ni kupokea mishale. Wewe utukanwe, umetazama Yesu msalabani. Wewe utengwe, umetazama Yesu msalabani. Haleluya. Hukumu ya upelelezi inaendelea kuchuja, kuangalia, inapepeta. Watu watakaovuka ng'ambo ni wale watakaostahimili majaribu. Watakuwa na vifua vipana kanisani, watakuwa wamejiunga na Yesu. Pepeto Yesu ameshika mpanga, leo shoka limewekwa shinani. Na usipokaa chonjo, unajua kwa nini tunahubiri Waislamu hawaji kanisani? Na unajua ni kwa nini tunahubiri Romani hawaji kanisani? Watu hawawezi kuja kwenye kanisa lililochafuka kwa sasa. Nataka nikwambie hiyo. Elewa, ukisoma unabii wa Mathayo 20, Yesu aliwaambia kuna watu nahubiri hukumu, uielewe jinsi inavyochekesha. Yesu aliwaambia watu, kuna mtu mmoja alitoka akakutana na watu asubuhi, akawaajiri kwenda kulima shamba. Akawaambia atawalipa dinari ngapi? Moja. Hata saa 3 akakutana na wengine mpaka saa 6. Akawaambia nendeni shambani nitawalipa dinari ngapi? Hata saa 9 akakutana na wengine akawapa kazi, akawaambia nendeni mlime nitawapa dinari ngapi? Hata jioni akakutana na mtu anatafuta kazi, akamwajiri, akapatana naye dinari ngapi? Baada ya kulima jioni, unajua jioni ni saa 1 tu, 11 mpaka saa 12. Ikiingia saa 1 ni usiku. Walipoenda kupokea ujira, wale wa asubuhi na saa 3 na saa 9 wakalalama, wakasema, Bwana, tumelima kuanzia asubuhi mpaka masaa haya, unatupa ujira moja na mtu mwenye amelima saa 1. Akawaambia, jameni, hatukupatana dinari moja, tulipatana moja. Kuna mtu nimemdhulumu? Wakasema hapana, tulipatana dinari moja, nimewapa dinari moja. Sikia, akawaambia wa kwanza atakuwa wangapi na wa mwisho atakuwa wangapi? Ujumbe huu maana yake ni nini? Waisraeli ndio walikuwa wa kwanza kupokea injili ya Mungu. Baada ya Waisraeli wakaja mitume nyakati za Bwana Yesu. Watu walioishi nyakati zote za Bwana Yesu wakapokea injili. Yote ni injili ile ile ya milele tangu kuumbwa misingi ya dunia. Baadaye baada ya mitume wakaja mababu watengenezaji, wana matengenezo nyakati za kina William Miller, za kina Martin Luther, wakahubiri injili, ujira ni ule. Baada ya hapo Watu wa kizazi cha mwisho watapokea injili ya milele ile ile, na Yesu atakuja kuwalipa ujira ambao ni uzima wa nini? Wa milele. Sasa Waislamu hawawezi kuja kwenye kanisa hili wakae kanisa lina watu wanaokwazika, wanaong'ang'ania madaraka, wanaolilia uzee wa kanisa, wanaolilia uchungaji, wanaolilia ushemasi, maana hawatastahimili. Dakika ya mwisho jioni, saa ya lala salama, ndipo tunasoma unabii, watakuja saa ya jioni ili waingie nyumbani. Na watakapoingia hawatakaa kwenye kanisa hili, watakatifu watatoka waende milimani. Wakingoja nini? Wakisubiri siku ya kuja kwa Bwana Yesu. Wacha nimalize somo kwa kusema hivi. Baada ya kila jina la mmoja kupita, hukumu ikiwa imekwisha kamilika, Yesu Kristo ako kwenye chumba cha patakatifu. Baada ya jina la mwisho kusomwa, sikiliza kwa makini, niangalie hapa. Baada ya jina la mwisho kusoma, mtu wa mwisho atakapoamini, masalio wa neema wametoka kwenye madhehebu mengine. Watu, sauti imeita, imesema, maana kuna sauti ya kilio kikuu, sauti ya kilio cha usiku wa manane, jumba la malaika wa mwisho atakapoita, tokeni kwake, katika Ufunuo sura 18 aya 4, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, maana dhambi zake zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Watu watatoka makundi makundi kutoka kwenye madhehebu, wanakuja kuchukua nafasi za wale ambao watakuwa wamekwazika, wameliacha kanisa. Wale ambao wamejiunga na kanisa hawakujiunga na Yesu, pepeto litawatema ndani ya kanisa. Kwa haraka wataondoka ndani ya kanisa, waache nafasi wazi. Kabla ya lango la rehema kufungwa, watajaza nafasi hizo kwa uaminifu. Malaika atakapotoa ujumbe wa mwisho, sauti ya kilio kikuu, watakuja kama majani. Wanapokuja, Yesu akiwa kwenye chumba cha rehema, kazi itakamilika. Maana Yesu huwa anafika mahali Mungu akikasirika anasema, nataka kuangamiza watu hawa wote wanaokwazika, hawa wote ambao wamenikosea. Yesu ananyoosha mikono yake, damu inaonekana machoni pa Baba. Anasema, Baba, kwa ajili ya mtu huyu, damu yangu Baba, wacha bado ingalipo, samehe mtu huyu Baba. Biblia inasema Mungu ni mwingi wa rehema na neema. Baba anatulia, lakini jina la mtu wa mwisho atakapoamini, Biblia inasema Baba ataingia kwenye chumba cha pili cha patakatifu mwenyewe. Historia ya ukombozi inasema atakapoingia asimame mbele ya mwana akimtazama uso uliojaa huzuni. Yesu atageuka kumwangalia Baba, Baba ataangalia kando, kisha atasema, mwanangu, kazi uliyofanya kwa muda wa miaka yote sasa imetosha, maana mtu wa mwisho amekwisha kumwamini. Yesu atajaribu kunyoosha mikono, Baba, damu yangu kwa ajili ya mtu huyu, naomba mpe nafasi mtu huyu, sikia Baba. Baba atasema, mwanangu, sasa imetosha, kazi uliyofanya kwa miaka yote imetosha. Ndipo historia inasema baada ya matamko hayo, Yesu mbele ya sanduku, mbele ya chumba cha pili kuna sanduku la agano, ndipo atatoka akiwa amevaa mavazi ya kikuhani. Kumbuka, kuhani wa duniani alikuwa anavaa mavazi yaliyokuwa yamezungukwa na njuga. Kama akifanya kazi ya huduma, zile njuga zilikuwa zinagongana zinatoa mlio. Mama wake alipokuwa akisikia, akiona ujumbe huu, alisikia Yesu akiwa anatoka kwenye kile chumba, zinagongana lile vazi kama mlio wa njuga. Anachukua chetezo cha kufukizia maombi ya upatanisho, anatupa mbele ya sanduku la agano. Baada ya chetezo anavuka, anatoka nje. Sasa Yesu alipotoka nje ya chumba, akaona umati wa watu kama mchanga wa bahari ambao hawakutubu dhambi. Hata wengine walikuwa kanisani wameacha imani.
Analia machozi, anatamani kurudi kwenye chumba aendelee kuwaombea. Akakutana na moshi mchungu ndani ya chumba, ndipo akarudi akasema, imekwisha. Sikia katika Ufunuo 22, tangazo la mwisho baada ya hukumu ya upelelezi, litatokea tangazo la kusikitisha, tangazo litakalotetemesha ulimwengu. Mbingu zitakuwa na mrindimo kwa sababu ya tangazo hili. Sikia tangazo hili makini litakavyotolewa. Yesu baada ya kutoka, chumba kitakuwa na moshi mchungu, ndipo atatoa tangazo na kusema, mwenye kudhurumu. 22 Ufunuo, 22 Ufunuo, ukomano kwa 22 aya ya 11, ndipo tutasoma na aya ya 12. Sikia tangazo hili: mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na malipo yangu yako pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu atakapomaliza kutangaza hivyo, historia ya ukombozi inaniambia, ndipo malaika wakaenda akavua mavazi ya kikuhani, wakamvika mavazi ya kifalme, maana ametangaza mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye kudhurumu azidi kudhurumu, mwenye haki azidi kutenda haki, na mtakatifu azidi kufanyaje? Lango la rehema litakuwa limefungwa. Hakuna damu ya kumtakaza mwanadhambi tena, mwenye dhambi tena. Hakuna dua yoyote utapeleka ikubaliwe. Ndipo malaika watakuja na kumhudumia Bwana Yesu. Atavikwa taji juu, nyota juu ya taji ya ushindi. Baada akiwa amevalishwa mavazi ya kifalme, Yesu Kristo akiwa na utukufu mwingi atashika fimbo ya chuma akiwa nje ya kilango cha chumba cha pili cha patakatifu. Ndipo mapigo saba yataanza kuanguka kama mnyororo. Kazi ya hukumu itakuwa imekamilika na watakatifu watakuwa wamepatikana. Mbingu zitarindima kwa kishindo, lakini ndipo wanadamu baada ya hilo wataanza kuhangaika katika Amosi. Ukisoma watu wataanza kuenda mbio huko na huko wakitafuta neno la Bwana wasilione. Kwa nini? Kwa sababu lango litakuwa limefungwa. Ndugu yangu mpendwa, hakuna nafasi ya kupoteza, wala huna sababu ya kukwazika ndani ya kanisa. Kaa chonjo, saa ni mbaya. Kaa stand by na tiketi yako mkononi. Meli imeng'oa nanga na inaondoka, na ikiondoka haiwezi kuritani tena. Ni saa ya kujiweka tayari kuonana na Yesu. Yesu yuko kwenye chumba hatua ya mwisho, akingoja mtu wa mwisho atubu dhambi. Nani ajuaye? Nani ajuaye? Kuna wimbo katika nyimbo za Kristo nimewahi kusikia 171 wakiimba vizuri. Imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimamaje pale apimapo Mungu haki kila wazo na tendo. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Wametangulia wafu kupimwa kitambo, ndipo wa hai watapokea neno la mwisho vitabuni mwa Mungu. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile, Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Tutasimamaje usiku huu? Siri zetu kila moja zafunuliwa toka vita. Yesu utusaidie. Tutasimamaje sote katika siku kuu? Kweli dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Ni swali la kujiuliza kwamba tutasimamaje siku hiyo. Parapanda itakapolia, mimi nitakuwaje? Watoto wangu watasimama upande gani? Mume wangu atasimama upande gani? Mke wangu atasimama upande gani? Mama yangu, baba yangu atasimama upande gani? Tutasimamaje siku hiyo? Ni swali la kujiuliza. Saa imewadia, hukumu imekwisha kuanza. Je, kama kwetu itakuwa ngumu hivi, kwao walio nje itakuwaje? Ni swali ninakuachia ujiulize. Lakini nataka nikwambie, kaa chonjo mpendwa, saa ni mbaya, meli imeondoka, kaa na tiketi mkononi, maana saa imewadia, hakuna wakati. Gari ikisimama, basi likisimama steji halisubiri msafiri. Msafiri ndio anakuwa na tiketi by stand by na tiketi yake mkononi kusubiri gari. Gari la Yesu limeondoka. Kanisa hili limeandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Ukiondoka tu, Mungu anaweka nafasi yako mtu mwingine. Papato limeanza, wala hakuna nafasi ya kupoteza kwa sababu ya vikwazo. Kuwa na kifua kipana, mishale ikulenge, sema asante Yesu, maana hili limekuja ili nipate kuona msalaba wako. Haleluya! Wale wanaosema Yesu, hata vikwazo vije, hata majaribu yaje, hata miba inisonge, nitaendelea kusimama mpaka mwisho wa wakati. Hebu wanyooshe mikono, nataka kuwaombea. Mungu awabariki. Bwana awabariki sana. Kile unasema kunyosha mkono wa kutoshi, sema wacha nisimame, lakini kwa hiari. Kama unaona hakuna haja ya kusimama, tulia. Lakini wale wanaosema Baba, Baba, usinipite Mwokozi, unapozuru wengine usinipite Mwokozi, nahitaji niwe kwenye kundi la wale ambao utakao usiwapite Mwokozi. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Ndugu yangu mpendwa, Mungu awabariki. Tuombe. Baba yetu, Mungu wa mbingu na nchi, hata saa haitoshi kuzungumza maneno ya mbinguni. Ukweli ni kwamba tumekula muda. Naomba tu utusamehe. Baada ya kutusamehe, tukubali. Baada ya kutukubali, tupokee kama watoto wako. Watu wako hawa, Mungu wa mbinguni, nawaweka mkononi mwako. Kuna namna ambavyo wamejeruhiwa, wengine wamekata tamaa. Maana hata huyo dada alikwazwa na yule mama, moyo wake ukaenda mbali, hata akaona hakuna sababu ya kwenda kanisani. Mama huyo alikwazwa na yule baba, hii ilimvunja moyo. Hata mzee wa kanisa huyu alikatishwa tamaa na wazee wenzake. Hata kijana huyu alikata tamaa. Mungu wa Israeli, Yesu ketie chumba cha pili cha maombezi, mimi nakuomba kwa hiari, nakuomba hivi Baba, watu wako wote hawa, kama kuna mmoja aliyekata tamaa kwa kujeruhiwa, kwa kukwazwa, Baba, naomba ile roho ambayo ilimchoka, ilimkatisha tamaa iondoke kwa jina la Yesu. Sasa mkarabati au kiumbe kipya, kwamba alikuwa amejiunga na kanisa pengine, akaona hakuna sababu ya kuja kanisani. Sasa naomba kwa unyenyekevu mkubwa, mrudishe ajiunge na wewe. Anapokuja kujiunga na wewe, mshike kwa mkono wenye nguvu, mkono wa haki yako, mkono wa kulia, mkono ambao ni mkono hodari, mkono unaopigana vita na kushinda tangu enzi na enzi. Baba yangu, unapokumbuka watoto wako hawa pamoja na pasta wetu anayetuongoza, unapowaneemesha, unapowapa baraka za pekee, Mungu wetu tubariki na sisi wageni. Baba, tumefanya agano upya na leo wewe na wewe leo, tukisema Mungu, haidhuru majaribu yasonge, miiba ituchome, misumari tugonge, kwa kila namna, tupate misukosuko ya kila namna, tutashikilia mikononi mwako mpaka mwisho wa wakati. Watoto wako hawa nawaweka mikononi mwako. Hawa wakina mama waliovunjika na kukata tamaa, Bwana leo wamesema, wamesimama kwa miguu yao miwili, wameanza upya na wewe, washike na mkono wako. Hawa wakina baba washike na mikono yako. Hawa wakina dada wadogo washike kwa mkono wako. Yesu wa mbinguni, tudumishe kuwepo katika kanisa. Pepeto linapopita, makapi yakianguka, hata mtu mmoja wa Msando District Bwana asianguke, bali wote wabaki ndani ya ungo wako, wote wabaki wakikutegemea. Na siku unapokuja wote wote na watoto wao na waume zao na wake zao na wazazi wao wakulaki hewani mawinguni. Jina lako litukuzwe Bwana, maana umekubali na umesema hivyo, maana najua utatenda, najua hutatuacha. Hebu wale wanaotaka ubatizo, naomba nione mikono yao. Wale ambao wamejitoa kwa ajili ya kubatizwa, aidha ulirudi nyuma, funga macho. Mimi sijasema watu wafungue macho. Wale ambao wanasema mimi nilirudi nyuma kwa sababu moja mbili tatu nikaacha kanisa, leo naanza upya na Yesu. Na naanzaje na Yesu? Nataka nibatizwe. Makambi haya ni yangu, nataka nibatizwe. Wale ambao wanataka ubatizo, nione mikono yao, nataka niwaombee mchana wa leo. Wale ambao wanataka ubatizo, Mungu akubariki dada. Nyosha, nyosha mkono kama unahitaji kubatizwa, ulirudi nyuma kwa namna moja ama nyingine, nyosha, nataka kukuomba na wewe, nyosha mkono. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa, nyosha mkono, akubariki. Nyosha, nyosha. Mungu akubariki kijana. Mungu awabariki. Bwana awabariki. Bwana awape neema. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Funga macho yako nikuombee. Baba wa mbinguni, tizama watoto wako hawa. Hawa wametoa maisha yao kwako. Wanasema Bwana, wanahitaji kufanya ushirika na wewe. Mungu wetu, wapokee kuanzia sasa. Neema yako iwatoshe. Wape nguvu, washike kwa mkono hodari, mkono wa ushindi. Wanapoingia kwako, wakumbatie kama kuku wakumbatiavyo vifaranga. Tembea nao kila wakati, walinde na watunze. Tumeomba hivyo, na mkutano huu wote ninauweka mikononi mwako. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, watu wote waseme
Amen.
Mungu awabariki. Ninaomba hivi mtu yeyote asitoke. Ninaomba hivi mtu yeyote asitoke. Mzee ule mzee mwenye anashughulikia sadaka yuko wapi? Yule mwenye anashughulikia.